Leo tunaenda kuangalia uchambuzi wa vipengele vya fani na maudhui. Kabla ya yote ni waombe tu subscribe, tu comment, tutoe maoni kwa kile kinachozungumzwa, tutoe maoni, tuzidi kuwasaidia wanafunzi kupitia comment zenu hapo chini. Lakini sambamba na hilo tuweze kushare hii video kwa watu mbalimbali, kwa maana kwamba kuna wasanii wengi. Sasa hivi wizara yetu imefanya maboresho ya kubadilisha mitaala kiasi kwamba mwanafunzi anapokuwa anamaliza shule aweze kujitegemea kimaisha. Sasa sisi kama wanafasihi, fasihi imeajiri watu wengi sana. Kuna wasanii wengi wa mziki, kuna wasanii wengi wa filamu, kuna wasanii wanafanya comedy na kazi mbalimbali za kifasihi. Kwa hiyo ili tuweze kuwajenga zaidi hawa watoto, ili tuweze kuwajenga zaidi wasanii wetu, tafadhali jaribu kushare hii video, waombe waweze kuangalia. Kama una mtoto yuko sekondari, mpatie aangalie video, ataweza kujifunza mambo mengi. Tunapokuwa tunazungumzia fani na maudhui, tunazungumzia msingi mkuu wa fasihi. Tunapokuwa tunazungumzia fasihi, kazi yoyote ya fasihi, tunazungumzia vipengele vya fani na maudhui. Kwa hiyo huu ni msingi wa kazi yoyote ile. Na yawezekana unaweza ukawa unatamani kufanya kazi fulani, lakini haujui uanze wapi, uanzie wapi, labda hujasomea hiyo kazi na nini. Hapana. Fuatilia hizi videos, utaweza kuweza kufanya hicho kitu ambacho unahisi kwamba unaweza ukatamani kufanya. Kwa hiyo katika uchambuzi wa vipengele hivi vya fani na maudhui, tutaweza kuchambua kimapana. Hii ni fasihi kwa ujumla. Kwa hiyo tutachambua kimapana ambapo tutagusa karibia nyanja zote. Tutagusa watu wa filamu, watu wa mziki, watu wa comedy, kwenye vitabu, huku mashuleni vitabu tunavyovisoma. Kwa hiyo tutaangalia nyanja pana sana. Kwa hiyo niwaombe tuweze kwenda pamoja. Karibuni sana. Kipengele cha kwanza ambacho tutakiangalia leo, tutaangalia vipengele vya fani. Katika vipengele vya fani, fani ina vipengele mbalimbali, lakini tutaangalia vipengele muhimu vya kifani. Na ikumbukwe tulisema kwamba fani ni umbo la nje la kazi ya fasihi, muonekano wa kazi ya fasihi, mapambo ya kazi ya fasihi, umbo la nje la kazi ya fasihi, kwa mujibu wa nadharia ya kidhanifu. Lakini kwa mujibu wa nadharia ya kiyakinifu tunasema kwamba fani ni mbinu alizozitumia mtunzi wa kazi ya fasihi kuandaa kazi yake. Kwa hiyo ili uweze kufanya kazi yote ya kifasihi, sharti uzingatie vipengele vya fani. Kwa hiyo leo tunaenda kuanza kipengele cha kwanza cha kifani ambacho ni muundo. Tunaposema muundo, tunasema kwamba muundo ni mpangilio wa visa na matukio katika kazi ya fasihi. Mpangilio wa visa na matukio katika kazi ya fasihi. Umepangilia vipi visa vyako na matukio yako katika kazi ya fasihi? Umeandika kitabu, umepangilia vipi visa vyako? Umepangilia vipi matukio yako? Umetengeneza filamu, umepangilia vipi? Unafanya comedy. Je, kama unafanya comedy, nipangilie vipi visa vyangu na matukio? Kwa wakati wa kuandaa ile story, nipangilie vipi mpangilio wa visa na matukio katika kazi ya fasihi? Hiyo ndio inaitwa muundo. Sasa huu muundo katika fasihi tuna aina kuu tatu za miundo. Tuwe makini sana. Kuna baadhi ya machapisho ya mengine yako mitandaoni, mengine yapo kwenye vitabu, yanachanganya sana hichi kipengele cha muundo. Kuna machapisho mengine yanakuwa yanachanganya miundo mingine, wengine wanasema miwili, mingine mitatu, yaani kuna mchanganyiko. Kwa hiyo tuweze kwenda sambamba hapa. Sasa katika fasihi ya Kiswahili tuna aina kuu tatu za miundo. Muundo wa kwanza unaitwa muundo wa moja kwa moja, na muundo wa pili unaitwa muundo rukia, na muundo wa tatu unaitwa muundo rejea au muundo changamano. Tukianza na muundo wa moja kwa moja, huu muundo wa moja kwa moja una majina makuu matatu. Muda mwingine unaitwa muundo msago, lakini muda mwingine unaitwa muundo msonge. Huu ni muundo wa moja kwa moja. Ni muundo wa moja kwa moja ni aina ya muundo ambapo visa na matukio husimuliwa kuanzia kisa cha kwanza hadi kisa cha mwisho. Kwa hiyo tunasimulia matukio kuanzia kisa cha kwanza hadi kisa cha mwisho. Huu ni muundo wa moja kwa moja au muundo msago au muundo msonge. Tunapokuwa tunasema muundo msonge, tunaelewa kuna katika jamii zetu za Kiafrika kuna nyumba za msonge, inakuwa imeenda kama piramidi wanasema. Kwa hiyo ina maana tunaanza tunaeleza matukio, visa na matukio vinapangwa kuanzia kuzaliwa kwa mtu, kukua kwa mtu, kusoma au elimu ya mtu, Kuoa na kuolewa kwa mtu, hatimaye kufa kwa mtu. Kwa visa vinapangwa kuanzia kisa cha kwanza hadi kisa cha mwisho. Kuna kazi nyingi sana za kifasihi zipo ambazo zimetumia huu muundo. Kazi nyingi ambazo zipo katika fasihi ya Kiswahili, hususan zile kazi za filamu, movie, nyingi zinakuwa zinatumia muundo wa namna hii hapa, muundo wa moja kwa moja. Kisa kinaanza, kinasimuliwa hadi kinaenda mwishoni. Mfano mzuri ni tamthilia ya Ngoswe, Penzi Kitovu cha Uzembe. Visa na matukio vinasimuliwa kuanzia Ngoswe anaanza harakati za kwenda kuhesabu kula, maandalizi yake, anaondoka, anafika kijijini, anapokelewa, shughuli alizozifanya pale hadi mwisho wa siku anakuja kuondoka, anataka kutoroka na mazoea pale. Kwa hiyo kitabu au hadithi inasimuliwa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Huu unaitwa ni muundo wa moja kwa moja. Kwa hiyo kwa wale wanaofanya kazi za kifasihi, unakuta mtu ametunga story, hadithi imetumia muundo wa namna hii hapa. Yaani story imeanza mwanzo kuzaliwa kwa mtu hadi kufa kwa mtu. Huu unaitwa muundo wa moja kwa moja. Lakini muundo wa pili unaitwa muundo rukia. Sasa hapa ndo tusikilizane, tuwe makini sana. Iko hivi, katika fasihi ya mabara mengine, kwa mfano labda nichukulie fasihi ya bara la Asia, wanapenda sana kutumia muundo kama huu hapa. Na katika fasihi ya kisasa, katika hichi kipindi cha usasa na ubada usasa, katika fasihi ya kisasa huu muundo ni muundo ambao ni rafiki sana. Kwa maana kwamba tuko kwenye jamii ya watu ambao ili aweze kuangalia kitu akifuatilie, lazima aangalie uzuri wa kitu kwanza. Kwa hiyo utakapoanza kumueleza, sijui labda unatunga story, labda mama na ujauzito, kukua kwa ule ujauzito, mtoto kuja kuzaliwa, kufanyaje. Kwa hiyo mtu anaweza labda kama ni hadithi kama ni filamu umetengeneza, mtu anaweza asitazame ile filamu hadi mwisho. Kwa hiyo ukitumia huu muundo rukia unakuwa ni rafiki. Muundo rukia ni nini? Muundo rukia ni aina ya muundo ambapo visa na matukio hupangiliwa kwa kurukiwa rukiwa, yaani aghalabu mtunzi wa kazi ya fasihi anaanza na tukio la mbele ndipo anakuja kurejelea tukio la nyuma. Huu unaitwa ni muundo rukia. Sasa wasanii wengi ambao wanakuwa wanatumia muundo wa namna hii hapa wamekuwa wakifanya vizuri sana katika kazi ya fasihi. Na tunaweza tukachukulia mfano mzuri katika fasihi ya Kiswahili tuna mtu anaitwa Steven Kanumba. Steve Kanumba, ujue ukifanya jambo zuri siku zote watu wanaonekana. Hakuna mtu ambaye anaweza akawa na mashaka juu ya umahiri wa kifasihi wa Steven Kanumba. Lakini shida ni nini? Au ubora uko wapi? Kwa nini alikuwa anafuata taratibu na kanuni za kifasihi? Sasa kwa mfano tuchukulie mfano, kuna filamu yake inaitwa Moses. Katika ile filamu ya Moses tuangalie kipengele cha muundo. Steven Kanumba alifanyaje? Katika ile movie Steven Kanumba alitumia huu muundo, muundo rukia. Akaanza kwa kuelezea tukio la mbele, afu baadaye akaja akarudi katika tukio la mwanzo. Sehemu ya kwanza anaonyesha filamu kama hii hapa akiwachukia wanawake, lakini sehemu ya pili ndo anakuja anaonyesha maisha yake akiwa mdogo sasa. Kwa nini alianza kuwachukia wanawake? Kwa hiyo muundo rukia umekuwa ni muundo bora sana katika kazi ya fasihi. Na hiyo ni kwa sababu watu wengi huwa wanapenda waangalie kitu kama ni kizuri ndo waweze kukifuatilia. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, sio kwamba fasihi yote ya Kiswahili basi tutakuwa tunatumia muundo huu hapa, miundo yote ni sahihi, yote ni sawa. Lakini sasa ukiweza kutengeneza kazi yako katika namna hii hapo, utaweza kuwavutia watu wengi na kazi yako itaweza kufuatiliwa sana. Kwa sababu mtu ataangalia kwa mara ya kwanza tu, anaanza kuipenda kazi. Kwa mfano, katika zile filamu zinazokuwa zinaonyesha zile action movie, unakuta kwamba tukio kubwa, labda ajali, gari ilipata ajali ikazunguka ikafanya nini, ile tukio liko kwa mbele, na huwezi ukaanza filamu tu ghafla kwamba story imeanza gari ile, lazima uanze. Kwa hiyo ukilianzisha tukio kama lile, unalianzisha afu baada ya kulianzisha unarudisha story nyuma. Ndio unakuja unaanza, baadaye unakuja unalikuta lile tukio. Kwa hiyo imekuwa ni njia bora sana katika kazi ya fasihi. Inafanya vizuri, muundo rukia ni muundo ambao unafanya vizuri katika fasihi ya Kiswahili. Lakini mfano mwingine labda nichukulie katika bara la Asia. Katika bara la Asia kuna filamu moja inaitwa Queen of Ambition. Anza kwa kuonyesha mwanasheria ambaye ana uwezo wa kwenda kumkamata First Lady, mke wa rais. Kwa hiyo inaanza kwa kuonyesha mwanasheria anaenda kumkamata Mke wa rais. Lakini inaonyesha matukio pale na nini, lakini wanapokuja kupigana risasi pale ndio filamu inakuja inaanza mwanzo. Inaanza kuonyesha sasa yule mke wa rais na huyu mwanasheria walivyokuwa na mahusiano kipindi wamekutana, bado ni maskini, mwanasheria hata shule hajaendaga na ni kijana. Lakini baadaye inakuja inaendelea, ndio inaonyesha harakati hadi huo wanasheria aliupatapata vipi hayo mamlaka ya kuja kumkamata First Lady na nini, vitu kama hivyo. Kwa ni kazi ambayo mtu ukiangalia tu inakuvutia kuona, unaanza uone.